Sisi tunakuwa na akili gani? Maana kiduniani huwa akili hizi hatunazo, lakini kwa upande wa Allah tunakuwa hizi akili tunazo, sio kwa nini? Duniani akili tulizonazo, yani mtu akikukataa mbele za sehemu zilizokuwa tukufu, akukatae shekhe, wamkataa tena, hata watu wote hoja wakusemeshe, hukubali. Akukatae mtu kwenye sehemu tukufu, akukatae kiduniani, shekhe, wamkataa ila yaumil qiyama. Samahani, ni mfano kwenye kupiga kura tu watu wamekataliwa, huyu hatumjui huyu, si ndio? Mpaka leo hajanunuka na huyo mtu, naye amkataa vile vile. Lakini la kushangaza, Ibilisi katukataa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akajivuna, akakataa kutuamkia kwa uadui na chuki kubwa. We halafu wamfanya rafiki yako na wamtii. Ungejua ule uadui alionayo yeye kwako wewe, na mpaka kutokana na uadui wake alishindwa kujizuia mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujue kwamba uadui wake ulikuwa ni mkubwa, maana hata subra ilimshinda. Maana pale pahala ni pakubwa. Allah akatoa amri,